Tunamshukuru Mungu kwa neema yake iliyokuu anaitenda katikati ya maisha yetu, tukiwa tunaendelea katika maombi haya ya siku 367. Nikukaribishe tena kwa uwezo wa Mungu ambaye ametupa neema hii ya kuwepo mahali hapa kuendelea kuyapata maarifa, lakini pia na kuweza kuomba. Mungu amenipa agizo, na agizo hili ni kuweza kusimama katika siku 367 kuweza kuomba. Agizo hili linakuhusu wewe. Yako mambo mwana Mungu hauwezi ukafanikiwa kama hutoweza kusimama na kuweza kumuita Bwana. So mimi nasimama hapa kama kiongozi kukuelekeza, lakini pia wewe kuweza kusimama ili wote kwa pamoja tukaweze kupata matokeo. Yako mambo kwenye maisha yako yanakwenda ndivyo sivyo, manake unahitaji mkono wa Bwana ili uweze kusaidia kutoka pale ulipo kwenda kwenye hatua nyingine. So mahali hapa usiku wa leo, usiku ambao unakuja ukiwa na majibu yako kwenye kila eneo ambalo unalihitaji. So tunakwenda kufanya maombi ya kuombea ndoa. Kama kuna eneo ambalo limeachwa, limetelekezwa na wanandoa na watu wote tu, watu wa Mungu, basi ni eneo hili. Lakini ikisema kwamba ndoa ni taasisi ya kwanza ambayo iliweza kupata changamoto, ambayo iliweza kujaribiwa, lakini pia wanandoa walio wengi wamekuwa wakiomba habari za mafanikio, kuomba habari za uzima, lakini mwanandoa kama mwanandoa kuchukua hatua ya serious kuweza kuombea jambo hili la ndoa imekuwa si jambo ambalo mara kwa mara watu wamekuwa wakifanya hivyo. Leo kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaendelea, watu wanajiua, wivu wa mapenzi, vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Kwa nini eneo hili kanisa hatujasimama kuweza kuomba? Lakini Bwana akaniambia mahali hapa, kwenye yale mambo ambayo unataka ufike, kule ambako unatamani Mungu akufikishe, maanake ili ufike lazima pia ndoa yako iwe salama. Nimeona watu ambao walifanikiwa kimaisha, walifanikiwa kupata utajiri kabisa, lakini eneo la ndoa lilipokuwa si salama, walijikuta watu hawa wanaharibikiwa kwenye maisha yao. So wewe na mimi tusio miongoni mwa watu ambao pengine wataharibikiwa. Ndio maana Bwana anakualika usiku wa leo, muda huu, kwamba tusimame kwa pamoja tuweze kuomba kwa ajili ya hali ya ndoa. Yako maeneo ambayo nitayataja na utakwenda kuomba pamoja nami, na naamini kwamba Bwana ni mwema, anakwenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikusihi sana, ujumbe huu ni muhimu sana, share kwa watu wengine ili tuweze kuomba wote kwa pamoja tunapokwenda kulita jina la Bwana wa majeshi, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu, anatenda yaliyo makuu. Naamini kwako itafanyika baraka, lakini pia naamini kule uliko hata mimi hapa itafanyika baraka. Kwa hiyo tuende, ikiwa ni siku ya tatu ya ushindi mkubwa sana. Una swali lolote uliza, namba za simu ziko hapo, unaweza ukachukua, lakini pia nikusihi kwamba unaweza pia ukasapoti kwa sadaka yako kile ambacho kinaendelea mahali hapa, kwa sababu pia nguvu ya fedha inahitajika kwa ajili ya kuweza kuipeleka injili mbele zaidi. Sasa taanza kuangalia maombi ya kuombea ndoa. Ombi la kwanza ambalo tunakwenda kufanya maombi ni Mungu, ni kumwomba Mungu afanye mwenzi wako kuwa msaada, rafiki na mtu wa kukutia moyo siku zote. Yaani kitu ambacho tunakwenda kukiomba hapa kwamba huyo mwenzi wako basi tumwambie Bwana afanyike kuwa rafiki yako, mtu wa karibu yako, mtu wa kukutia moyo wakati ambapo utapita katika magumu yoyote yale. Kwa hiyo tunataka tumsihi Bwana, maana yeye ni Mungu mwenye uweza, na naamini kwamba atakwenda kufanya jambo. Tusome kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Jibu ni hapana. Watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawajapatana. Maisha ya ndoa, mwanzo watu huanza kwa kupatana kabisa.
Wamepatana, wametafutana wenyewe. Si kwamba mtu katafutiwa, ila mtu kamtafuta huyo ambaye amemuona anafaa. Zeni wameongea, wamefuata taratibu zote, pengine kama ni ndoa wamefunga na wameanza kuishi pamoja. Manake hawa watu wamepatana. Sasa swali la msingi, kama hawa watu wamepatana, nini tena ambacho kinakuja hapo katikati kuwafanya wanandoa hawa waliopatana waweze kutengana? Unaanza kuona upo mkono wa adui unaosababisha wanandoa waweze kutengana. Lakini leo, usiku wa leo, chochote kilichopandwa kwenye maisha yako ni lazima kikuachie na Bwana achukue nafasi kwenye maisha yako hayo ya ndoa. Ikiwa umepanda uharibifu, manake msipatane, manake msielewane, manake kwenye hizi siku 367 ni mahali sahihi kabisa kwamba yale mahusiano yaliyopotea yatakwenda kurejea tena. Sema amen. Bakasema hapa watu wawili wanapotembea manake wamepatana. Tujiulize tu kwamba ule hapo ulipo pengine ndoa yako haiko salama, lakini mke uliye naye ama mume uliye naye mlikutana wawili mkapatana. Sasa kitu gani ambacho kinafanya tena leo manake umuone hafai? Manake unaanza kuona hapa shetani ameingia. Nimeshuhudia maisha ya wanandoa ambao Mungu aliwainua katika maisha, wakawa na biashara kubwa sana. Nikizungumza biashara kubwa, ni biashara kubwa. Maisha yao yakabadilika kabisa, lakini ghafla shetani akaingia pale. Wale wanandoa wakaanza, mmoja wapo akaanza kudai talaka, vitu vikaenda, basi wakagawana. Lakini nikwambie kwamba baada ya kutofautiana hawa watu na baada ya kuachana hawa watu, mali zilienda zinapukutia, kwa sababu liko agano la ndoa. Na wakati mwingine mtu kufanikiwa kwako kunatokana na agano la ndoa lile ambalo umeliheshimu. Sasa adui siku zote hutaka kuwafanya watu ambao wamepatana kwenda safari ya ndoa, wameingia kwenye agano hilo, kuhakikisha anawatenganisha. Huwezi ukafika kule unakotaka kwenda kama ndoa yako haijawa salama. Huwezi. Lakini ndoa ikiwa salama, manake utafika kule unakotaka kwenda. Sasa ombi la kwanza, manake tumsihi Bwana, mwenzi wako, mume wako, mke wako awe rafiki, mtu wa kukutia moyo, wa karibu siku zote kwenye maisha yako. Manake Mungu awezeshe kushirikiana na kuelewana. Sasa nataka tuingie kwenye maombi ili tumsihi Bwana kwenye hilo eneo, ili Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, ili Mungu afanye kitu kwako wewe pale popote ulipo, manake iko changamoto kwenye maisha yako. Lakini tunaye Bwana wa majeshi, anaweza kufanya jambo, anaweza kutenda jambo kwenye maisha yako, yaliyoshindikana yanakwenda kuwezekana. Kwa nini? Tunaye Bwana anayetenda yaliyo makuu. Baba, ninakushukuru kwa neema yako iliyo kuu. Nasema ni asante kwa sababu wewe ni mkuu. Asante kwa sababu unatenda yaliyo makuu. Baba, ninakusii usiku wa leo. Ninakuja e Bwana kwa majira haya. Baba, ninakusii kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana, aliye mwenzi wangu, aliye mke wangu, ninaomba e Bwana kwa hawa wanandoa ambao Bwana unafuatilia maombi haya, ambao Bwana umeungana pamoja nami e Bwana. Baba, ninakusii kwa neema yako, wafanye kuwa watu wa karibu, wafanye kuwa watu ambao watashirikiana kwa pamoja. Chochote kinachoondoa ushirikiano kati ya wanandoa, ninasimama kinyume kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakusihi kwa neema yako iliyo kuu, simama Bwana, tenda jambo jipya katikati yao e Bwana, wafanye kuwa Bwana watu wa karibu, wafanye Bwana kuwa watu wa kuweza kusaidizana, wafanye Bwana kuwa marafiki wa karibu, wafanye e Bwana wakati wa shida watiane moyo Baba, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya umoja kati yao, yale mapatano waliopatana mwanzo, ile furaha waliokuwa nayo mwanzo, ile furaha iliyopotea Baba, nauliza furaha hiyo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Nauliza furaha hiyo, Nauliza furaha hiyo iliyopotea kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoingia katikati yao ninakitengua sasa, nakiondoa sasa. Ninatangaza kwa neema Bwana, natangaza kwa ukuu Bwana, chochote kilichoingilia kwa wanandoa hao ninakiondoa. Natangaza neema yako, natangaza baraka zako, natangaza ukuu wako katika jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka za giza, kila mamlaka za giza zinazotenda kazi naziondoa juu ya wanandoa hao. Natangaza ndoa hiyo, natangaza ndoa hiyo, kibali chako, neema yako, mashetani yanayotenda kazi katika ndoa hiyo ninatawanya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba umoja juu ya wanandoa, rakapasika lindabosika. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya watoto wa mahali hapa katika madhabahu hii, ninaomba umoja katikati yao, ninaomba umoja, ninaomba umoja, rikapasika, wape umoja Bwana. Naondoa matengano katikati yao katika jina la Yesu. Rikapasika randabosika, ninaondoa, ninaondoa, ninaondoa. Ninatangaza kwa neema yako na mkono wako wenye uwezo, Baba wezeshe, Baba wachie moyo, rikapasika. Kila malango ya giza hayana mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rakapasika Indabosika. Baba, ninatangaza umoja katikati yao. Kila mamlaka za giza hazina mamlaka. Ninaondoa kila chochote kinachoondoa umoja kati yao, kinachoondoa upendo wa mwanzo kati yao kwa jina la Yesu Kristo. Kila mishale ya mashambulizi juu ya ndoa, e Bwana, kwa ajili ya wanandoa hao 2023, 2024, miaka yao ya kuwepo duniani, kila chochote, madhabahu za uharibifu pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Achia ndoa ya mama huyo, achia ndoa ya baba huyo, achia, achia maisha yake, achia ndoa yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio. Twende jambo jingine la pili. Tunaomba hatua kwa hatua, na mimi nakupa msingi ambao utaweza kusimama nao. Huu msingi utaweza kusaidia, utakusaidia ufike salama safari yako. Unamhitaji Mungu kwenye taasisi inayoitwa ndoa. Bila hivyo, wako watu walianza kwa kupendana, wanapigana mabusu nje nje, wazi wazi, wanatembea kama kumbikumbi, washikana mikono, wakienda sokoni wako pamoja, wanalishana. Walianza kwa mahaba ya kutosha, lakini leo hii mahaba hayapo tena. Manake ile ndoa ambayo ilikuwa ina sukari nyingi ama ilikuwa ina asali, kwa maana ya kwamba watu walikuwa wanafurahiana. Niwahi kuona wanandoa wanakunywa soda mpaka kwa kushare, yani maana wanashare soda moja. Lakini mchafuko unapokwenda kuingia kati ya wanandoa, tawanyiko linakuwepo. Nani anayeingia hapa? Shetani. Lazima tukatae, ushindi upatikane ndani ya haya maombi ya siku 367. Neema ya Bwana iwe juu yako, iwe katika hiyo ndoa, ukapokee yale yaliyofungwa na shetani yakafunguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jambo jingine ambalo tunakwenda kuombea, Mungu naomba unipe kibali. Yaani mimi anipe kibali kwenye taasisi inayoitwa ndoa, kwa mwenzi wangu nipate kibali. Biblia inakwambia kwamba Samueli akakua akapata kibali kwa Bwana na kwa wanadamu. Manake kipo kibali kwenye ndoa. Unashangaa mtu anaolewa akiwa na kibali kwa mama mkwe, kwa baba mkwe, kwa mawifi yake na watu wa ile jamii, lakini ghafla kibali kinaondoka. Mtu anaolewa akiwa na kibali kwa mume wake, lakini ghafla kibali kinaondoka. Nini kilichoingia mahali hapa? Maanake shetani amejipenyeza kwenye hii ndoa. Inawezekana unapita katika wakati ambapo kibali hakipo kwenye hiyo ndoa yako. Unahitaji nini? Maana unahitaji kumsihi Bwana aingilie kati mahali hapa. Chochote ambacho adui amepanda katika jina la Yesu Kristo, maana yake kiondoke, na kibali alichokichukua kuhusiana na ndoa maana yake kirejee. Sikia, kibali kinapondoka, mwenzi wako hawezi kuwa na furaha na wewe. Wako watu sasa hivi napoongea na wewe hawako majumbani mwao, furaha haipo, kibali hakipo. Anasema bora tu nikae mtaani ili niende usiku umeshaenda, nimkute yule mama ameshalala. Na asubuhi anaondoka, asubuhi alfajiri, watoto wana miezi kadhaa hawajamuona baba yao. Kibali kinapotoweka ndani ya ndoa, wanandoa hawa wataishi kama paka na panya ndani ya ndoa, ndani ya familia. Lakini kibali kinapokuwepo, furaha inakuwepo, shauku ya kurudi nyumbani inakuwepo, shauku ya kutamani kumuona mke wako inakuwepo, shauku ya kuwa na mume wako inakuwepo. Lakini leo kuna watu wanaishi miaka 10 hawana shauku. Hata kile chakula cha ndoa wanakula tu wengine kutimiza wajibu, lakini haipo shauku ndani yao, haipo shauku. Kwa Shetani ameshapiga ndoa hiyo. Sasa tuko mahali hapa, manake kile shetani alichokipiga, manake tuko mahali hapa kuhakikisha kwamba ndoa yako inakuwa salama, unatoka kwenye tatizo ulionalo. Nazungumza na wewe mama, nazungumza na wewe baba, kwamba ni lazima tuombe upate kibali kwa mwenzi wako, upate kibali kwa mume wako, upate kibali kwa mke wako, upate kibali kwa wazazi wa mume wako, upate kibali ukweni kwako, upate kibali cha msingi kwenye ndoa. Sikiliza, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Vasti. Vasti alikuwa ni mke wa mfalme. Kibali kinapotoweka kwenye maisha yako ya ndoa, manake hata kiburi kinakuja. Unashangaa kiburi kinakuja ndani ya mtu. Huyu mama akaitwa na mfalme, lakini akagoma kwenda, na mfalme akiwa na wageni wa heshima. Nini kitokea? Alipoteza ndoa yake. Kibali kinapokuwepo ndani yako, maisha yako yatakuwa kicheko. Shetani amechukua vibali vya ndoa. Sasa usiku wa leo tunakwenda kumwambia kile kibali ulichochukua kwa ajili ya ndoa yangu, leo rejesha kwa jina la Yesu Kristo, naye atarejesha. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na waleta watoto wa madhabahu hii wa mahali hapa ambao Bwana umeweka mahali hapa ili uweze kuwachunga. Baba, naleta wanandoa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila kibali ambacho shetani amekichukua, alichokipokonya, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, natangaza kwa neema yako, natangaza kwa mkono wako, natangaza kwa uwezo wako, kile kibali hicho cha huyo mama, hicho kibali cha huyo baba, leo natangaza, narejesha kila kibali hicho kilichoibiwa katika ulimwengu wa roho, kilichoibiwa hicho kibali hicho cha huyo baba, kwa jina la Yesu Kristo, narejesha kibali hicho, narejesha kibali hicho, narejesha kibali hicho kilichoibiwa katika ulimwengu wa roho, narejesha kibali hicho, rikapasika randabasika, narejesha kibali hicho, narejesha kibali hicho, narejesha kibali hicho. Shetani na jeshi lako, achia kibali, achia kibali, achia kibali, achia kibali cha ndoa, achia rakapasika, achia. Mwana Mungu, dai kibali, ni haki yako. Mwanzo ulikuwa unaitwa baby, lakini leo hakuna. Shetani amebeba kibali. Ulikuwa unakubalika upande wa kwenu kwenu, lakini shetani kaingia hapa, kachukua kibali. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kibali cha ndoa, ninaomba kibali cha ndoa, naomba kibali cha ndoa. Rakapasika, rinabosika, rakapasika. Omba mwana Mungu, omba mwana Mungu, omba mwana Mungu. Rakapasika, randabosika, rikapasika. Kwenye malango yangu, familia yangu, ninaomba kibali. Ribusaka, omba mwana Mungu, mwambie Bwana, nataka kibali, kibali chako kwenye ndoa hiyo, taasisi hiyo uliyoianzisha. Nipe kibali kwa mke wangu, nipe kibali kwa mume wangu, nipe kibali kwa ndugu za mke wangu, nipe kibali, nipe kibali. Rakapasika, randabosika, ninaomba kibali cha mke wangu, kibali kwa ndugu zangu, kibali kwa jamii, kibali kwa kanisa. Omba kibali, rikapasika, omba kibali, omba kibali. Msi Bwana, migogoro hii inayotokea inatokana kwamba kibali hakipo, lakini mwanzo kibali kikuwepo. Kila wiki lazima mgombane. Kwa nini? Kibali. Tunamsihi Bwana wa majeshi anayeweza kufanya jambo lililo kubwa katikati ya maisha yetu, kwamba Bwana arejeshe kibali kilichopotea katika jina la Yesu Kristo. Kila kibali kilichopotea cha mwanandoa huyo, cha mwanandoa huyo, kilichochukuliwa, rakapasika, randabasika, ndani ya siku hizi, ndani ya siku hizi, katika maombi haya, kibali hicho kilichochukuliwa, kibali hicho kilichoibiwa, na kirejesha, na rejesha kibali hicho, na rejesha, rakapasika, randabasika, na rejesha kila kibali hicho kilichoibiwa katika ulimwengu wa roho, na rejesha. Chukua kibali, chukua kibali, rikapasika, randabasika, kibali hicho narejesha. Aliyechukua kibali chako narejesha kibali hicho, rikapasika, randabasika, narejesha kibali cha ndoa, narejesha, narejesha waliochukua hao, narejesha katika madhabahu hii. Wana Mungu mahali hapa, narejesha kibali hicho, narejesha kibali hicho kwa jina la Yesu, narejesha.
Rejesha kibali, ni haki yako. Kuna watu wengine unatoka familia ambayo watu hawaolewi. Yaani mwanzoni wanapata wachumba kuoa na mahali wanatoa, lakini washangaa wameishia mitini, ama mtu anaishia kuzalishwa. Kwa nini? Liko jambo ambalo liko sawa hapa. Maana tunapoomba unakwenda deep, unamwambia Bwana liko tatizo kwenye eneo la ndoa ndani ya familia yetu. Baba, nakusihi kwa neema yako, kila changamoto yoyote ambayo mtu huyu anaipitia, kwenye familia yao, hawakai katika ndoa, ninakusihi kwa neema yako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji. Touch the screen. Pokea uponyaji. Pokea baraka ndoa. Pokea kwa imani, fanya. Pokea. Unapokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea. Jambo la tatu ambalo tunaliangalia hapa, tutakwenda kuomba Mungu akupe moyo wa kumjali mwenzi wako, kumjali mume wako, kumjali mke wako. Mungu akupe moyo, arejeshe ile hali ya ndani ya kujaliana. Leo kuna wanandoa hawajaliani. Mume aondoke asubuhi asirudi, hana mpango wa kupiga simu. Upendo umetoweka, watu hawajaliani. Kwenye maisha ya ndoa lazima tujaliane, lakini leo watu ile hali ya kujaliana haipo. Soma kitabu hapo cha Esther sura ya 2 mstari wa 17. Sasa tunataka tumsifu Bwana wa majeshi kwamba ile hali ya kujaliana, unamjali mwenzi wako, ule imepotea. Mtu mmoja kwenye Biblia, Elkana, Ana alikuwa ni mke wake, na Ana alipata jaribu la kutokuwa na mtoto. Ana maisha yale yalimpa wasiwasi sana. Alijiona ni duni mbele za mume wake. Kwa nini? Alikuwa hana mtoto. Lakini Elkana alimwambia wewe ni bora zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Na ndio maana hata kwa habari ya vile ambavyo alikuwa anampa fedha ama kufanya chochote, alikuwa anafanya zaidi ya Penina. Yeye alikuwa anampa mara mbili ya Penina. Na alimwambia wewe ni bora. Kwa nini? Kama ni watoto ni Mungu anayetoa. Kwa mimi siwezi kusema kwamba wewe si bora kwa sababu hujazaa, manake wewe ni bora. So manake Elkana anatufundisha hapa sisi wanaume ambao tuko kwenye ndoa na nyinyi wakina mama mlio kwenye ndoa, ya kwamba ni lazima tujue kujaliana kwa hali zozote. Mwenzako anapita kwenye changamoto fulani, hebu mjali. Mgonjwa mjali, ana vitu fulani mjali. Lakini leo mtu anaweza akatoka akaenda kazini, iwe ni mwanamke ama ni mwanaume, anajua mwenzake anaumwa, asimpigie simu mpaka anarudi. Na wakati mwingine apitilize huko huko, asitaki kujua kama yuko mzima anaendelea vizuri, hataki kujua. Hali ya kujaliana kumeondoka. Na siku zote hali ya kujaliana inapoondoka, manake anayechukua nafasi hapo ni shetani. Ndoa za watu nyingi zimedumaa, zimedumaa, na lazima tufanye maombi ya kuamsha kutoka kwenye kudumaa, basi turejeshe hali ya kiungu ndani ya ndoa, kwa sababu ni taasisi ambayo Bwana yeye ndiye mwanzilishi. Ndoa zimedumaa, hazina ladha. Ikitokea Mungu akatangaza leo kila mmoja achukue nafasi yake kwamba utoke kwenye hiyo ndoa, wachache sana ambao watabaki. Watu wanaishi lakini wanaombeana dua, si afe, afe nioe, afe angalau nioe, afe niolewe, afe nioe, si afe tu. Kuna watu wanaishi pamoja lakini wamekwisha kuuana katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili umebaki tu kuja kuzilisha. Lakini kuna watu wanalala kitanda kimoja, lakini maombi ya huyo mtu, afe huyu mtu.
Wengine wameenda mbali sana, wameamua kuchukua hatua hata kufupisha uhai wa wenzi wao. Wanatafuta uhuru wa kuyafanya mambo kwa uhuru. Dunia imeenda mbali sana. Ndio maana nasema kwamba hizi siku 367 za kukaa mbele za Bwana zitayafanya maisha yako yawe ya tofauti kuzidi maelezo ambayo naweza sema. Ikiwa ubaya wowote shetani ameupanga kwenye maisha yako, manake uweze kutokea, adui zako wataona ukipeta tu, wataona ukichukua hatua, wataona ukisali. Kwa nini? Iko neema ambayo inakuwezesha kusali. Ndani ya siku 360 hizi yako majibu kwa ajili ya maisha yako, yako majibu kwa ajili ya ndoa yako. Nami nakueleza kwamba chochote ambacho kinawafanya msiweze kujaliana, kwa jina la Yesu Kristo, toweka, toweka kila giza hilo lililopenyeza ndani yako mahali popote. Mtu yote aliyekwenda kwenye madhabahu za wakuu wa giza akatamka wanandoa hao wasijaliane, wanandoa hao waachane, kwa jina la Yesu Kristo natangaza kwa neema Bwana, natangaza kwa ukuu Bwana, natangaza kwa neema Bwana, natangaza kwa ukuu Bwana, achia, achia ndoa hiyo, achia mama huyo, achia baba huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Leo kila upendo uliopotea, kila pendo lililopotea, kila pendo lililopotea, narejesha leo, narejesha leo, narejesha leo, narejesha leo, narejesha leo, narejesha leo. Hilo pendo, hilo pendo lililoibiwa katika ulimwengu leo, hilo pendo lililoibiwa katika ulimwengu leo, nalirejesha, narejesha kwa wanandoa hao, narejesha, narejesha, rakapasika, linabosika, rakapasika, narejesha, narejesha. Shetani pigwa, achia ndoa hiyo, achia ndoa hiyo, achia ndoa hiyo, achia ndoa hiyo. Yale mapendo yaliyopotea, ile hali ya kujaliana, natangaza leo, toka ndani, toka ndani, kila giza hilo lililoachiliwa, toka ndani, kwa jina la Yesu Kristo, achia. Rakapasika, randabosika, rindabosika, achia ndoa mama huyo, achia ndoa baba huyo, achia, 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 achia. Naamsha tena ile hali ya kudumaa ndani yao, ninaiondoa, naiondoa, naiondoa, naiondoa. Natangaza kwa neema Bwana, natangaza kwa ukuu Bwana, lile pendo lililofichwa, lile pendo lililofichwa, lile pendo lililofichwa, natangaza hilo pendo lililofichika katika ulimwengu leo, likapasika, randabosika, narejesha ile hali ya kupendana, narejesha ile hali ribosaka randabasika, chochote kilichobadilishwa na shetani rikapasika, leo narejesha hilo pendo, narejesha kwa jina Yesu, rejea rabasika randabasika. Wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu unayetenda makubwa, wewe ni Mungu uliye mkuu. Kila pendo hilo lililoibiwa, tamka kwako mwana Mungu, kila pendo, kila pendo, ile hali ya kujaliana, ile hali ya kujaliana iliyotoweka mahali popote yalipofunguliwa mashitaka, wakaandika mafaili yao ili ya kwamba msajaliane, ili ya kwamba msikae kwenye ndoa. Leo ninatangaza mafaili ya kichawi, mafaili ya kiganga hayo ndani ya ukoo, ndani ya familia, yanayotengeneza watu wasikae kwenye ndoa. Rakapasika, hiyo roho iliyoingia ndani, hiyo roho ya kutokujaliana, hiyo roho rikapasika, na iondoke sasa, na iondoke sasa. Achia ndoa hiyo, achia ndoa hiyo, achia ndoa hiyo, achia ndoa hiyo, achia na familia hao kwa jina la Yesu Kristo. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, achia. Rakapasika, randabasika, rekapasika, randabosika, rekapasika. Achia ndoa hiyo, achia ndoa yangu, achia ndoa hiyo, achia ndoa hiyo ya wana Mungu, achia, achia, achia kwa jina sasa. Ile hali ya kujaliana iliyopotea narejesha sasa, narejesha hiyo hali, narejesha sasa kwa jina sasa, nairejesha, narejesha, narejesha. Omba mwana Mungu, omba rabosaka, narejesha ndio, narejesha ndio, narejesha ndio, narejesha ndio, narejesha ndio, rikapasika, narejesha, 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 rakapasika, rindabosika, narejesha, narejesha hiyo hali iliyoibiwa, hiyo hali iliyochukuliwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, hiyo hali walioichukua hiyo, hiyo hali iliyoibiwa, hiyo hali ya kujaliana, rejea, rejea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tamka kwa imani, tamka kwa imani.
Inarejea. Unaweza kugusa skrini yako hapo, weka mkono wako, ndio inachukua, ndio unachukua. Ninaona, ninaona mlikuwa mzungumzi, ninaona mlikuwa mcheki, ninaona, lakini Bwana anarudisha. Ninaona usiyekuwa na ndoa unapata ndoa, ni tendo la imani. Utakuja na shuhuda hapa baada ya kugusa skrini kwa mtumishi wa Mungu mkono wake, maana nilipokea ndoa. Unapokea sasa, unapokea sasa katika Yesu, pokea. So jambo jingine ambalo tunataka kuliangalia hapa ni Mungu akufanye kuwa mwingi wa akili, jasiri na maarifa ili kukaa kwenye ndoa yako salama. Manake uwe na akili ya kuweza kuishi kwenye hiyo taasisi inayoitwa ndoa. Hii taasisi inahitaji watu wenye ufahamu, watu wenye uelewa. Na ndio maana kama kuna eneo ambalo shetani amelishika na pengine hata kanisa limejisahau, ama pengine kanisa limepigwa, ni kukosa mafundisho yaliyo sahihi kwa habari ya hii taasisi iliyo ndoa. Unaona yote yanayotokea hapa duniani chanzo chake ni ndoa. Mainjinia walio duniani wanaofanya mambo makubwa ni ndoa, wametokana na ndoa. Aha, unapoona watumishi wa Mungu wametokana na ndoa. Unapoona viongozi wa nchi ni ndoa. Manake ndoa ni eneo nyeti sana ambalo nataka kuangaliwa sana katika wanandoa. Kwa nini? Mahali hapo ndipo ambapo Mungu aliruhusu uumbaji wa kimungu uendelee. Manake Mungu alisopu kuweza kumuumba mwanadamu kwa mikono yake, lakini aliachilia uwezo huo ndani ya mwanadamu ya kwamba wanapokutana basi azaliwe mtu. Sasa adui anachokifanya, manake anacheza na hawa wanaoitwa wanandoa, ili kinachozaliwa wakati mwingine kizaliwe kikiwa hakiko sawa na ufahamu mzuri. Ndio maana leo watu ambao wanapita kwenye migogoro, wakati mwingine matatizo haya yanatokana na ufahamu, yanatokana na mambo ambayo wamelisi. Shetani anacheza na akili ya mwanandoa, anacheza na akili ya mwanandoa. Shetani kwenye bustani ya Eden alicheza na ufahamu, alicheza na ufahamu. Leo yako mambo mengi ambayo shetani anacheza na ufahamu. Kuna wanandoa wengine hawezi kula tendo, hawezi kula chakula cha ndoa mpaka angalie picha za utupu. Eti anapandisha hisia, anapandisha hisia ziwake ndio angalie. Akili inakuwa chafu, shetani anaingia anakamata. Na ndio maana leo wako wanandoa ambao wanaishi lakini wamegeuza matumizi ya asili, wanafanya kinyume na vile ambavyo Bwana alikusudia. Kwa nini? Upo ukengeufu ulioingia hapo. Akili ya mwanadamu isipokuwa na Bwana, shetani huichukua na kufanya vitu vya ajabu sana. Unaona leo ndoa za jinsia moja, eti mwanaume na mwanaume wanafunga ndoa, hawa hali yao ya ndani haiko sawa. Hivi unapataje hisia za mwanaume mwenza kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi? Unawezaje mwanamke mwenzako kuwa naye katika mahusiano kama hayo? Unawezaje? Manake hapo unaanza kuona akili shetani amecheza na hawa watu, ameikamata. Lazima tumwombe Bwana, wewe uliye mwanamke, Mungu akupe moyo wa ufahamu wa kumtii mume wako, na wewe mwanaume kuishi na mke wako kwa akili. Bila hivyo manake ukengeufu ni mkubwa sana, upotevu ni mkubwa sana. Lakini tunaye Bwana wa jeshi mahali hapa ambaye anahakikisha kwamba wewe usipotee, mimi nisipotee, kanisa la Bwana lisipotee. Ndio maana yako mafundisho mbalimbali ambayo Bwana anaachilia kwa ajili ya kuachilia uzima kwenye maisha yako. Na amini usiku wa leo unapata uzima kwenye maisha yako. Liko jambo ambalo Bwana analitenda kwenye maisha yako, unapokea. Una ukengeufu. Watu wanaanza vizuri, akili zao zikiwa safi, wanamhusisha Bwana kwenye kila hitaji lao, Ukitaka kulala muomba Bwana. Sasa leo akili inapokuja kuchafuliwa na shetani, virus inapoingia, shida hapa. Kuna wanandoa wanajuta, anajuta kuolewa na huyo baba, anajuta kuolewa na huyo mama. Hata wanawake wapo wanaowakunja waume zao, anamwambia bila kuingia na huko kwingineko hapatoshi humu ndani. Kwa wako wanandoa wanaishi ni kana kwamba wako wamehukumiwa, wako kwenye gereza. Sasa wanaishi kulingana na taratibu za lile gereza. Kwa kuna watu wanaishi kwenye ndoa kulingana na huyo aliye naye, amemzidi. Kwa hiyo anafanyika mtumwa badala ya kufurahia tendo hili ambalo ni ibada. So mwanamke, kuwa mtii, mtii mume wako. Mwanaume mpende, naishi kwa akili. Maanake tumuombe Bwana. Mwanamke uwe na moyo wa kutii, mwanaume uishi kwa upendo, moyo wa upendo uwepo ndani yako. Shetani huwa anaondoa upendo kwa mwanaume, anaondoa hali ya kutii kwa mwanamke. Lakini pia wanaume wamefikia mahali hawaishi na wake zao kwa akili. Biblia imesema ishi kwa akili. Maanake usipotumia akili hapa patakushinda. Hautachukua muda, panahitaji mtu mwenye ufahamu. Sasa swali langu, kama Bwana anasisitiza mwanaume ishi na mke wako kwa akili, wanaume wote tulioingia kwenye ndoa, ni swali la kujiuliza, akili iko sawa ama akili imekwisha kuchafuliwa? Wakati mwingine akili inachafuliwa na aina ya makundi, marafiki mtu alionao. Kwa hiyo wanapelekea kuchafua akili yake, wanapelekea uharibifu kwenye maisha yake. Sasa nani hapa ambaye anaweza akatusaidia? Maanake tunamhitaji Mungu zaidi ya vile ambavyo wewe unafikiria. Hapa Mungu anahitajika kwa kiwango kikubwa kabisa. Mungu anahitajika hapa. Mambo yako buru buru buru, yani ovyo ovyo. We need God in our marriage. Tunamhitaji Mungu ili atusaidie kutoka mahali ambapo tumeshindwa. Tunamhitaji Bwana ili atusaidie kutoka mahali ambapo tumeshindwa. Yako mafundisho mbalimbali ambayo yanaendelea. Wakati mwingine watu wanafundisha ambao hawako hata kwenye ndoa, lakini wanaizungumzia ndoa. Tunamhitaji Bwana. Twende mbele za Bwana, umwambie Bwana mahali popote, umwambie Bwana mahali popote maisha yangu, mahali popote maisha yangu yalipoguswa, mahali popote e Bwana akili yangu ilipofungwa, mahali popote e Bwana akili yangu ilipozuiliwa katika ulimwengu wa roho, ninakusihi e Bwana unisaidie nitoke kwenye hiyo changamoto, nitoke kwenye hiyo hali. Yuko Bwana anayeweza kusaidia na Mungu atakutendea na kutoka kwenye hilo tatizo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu uliye mkuu, unayetenda yaliyo makuu katikati ya maisha yetu e Bwana. Baba, ninakusihi akili yoyote iliyofungwa katika ulimwengu wa roho, akili yoyote iliyozuiliwa katika ulimwengu wa roho, akili iliyoshikiliwa katika jina la Yesu Kristo, akili ya mwanandoa huyo, akili hiyo Baba nakusihi, na waleta wamama wote walioko kwenye ndoa, Baba nakusihi kwa neema yako na mkono wako wenye uwezo wote, wamama wote walioko kwenye ndoa, shetani na kazi zako, shetani na mapando yako, achia ndoa ya baba huyo, achia ndoa ya mama huyo, achia, achia kwa jina Yesu, kila chochote ulichokipanda ndani ya mwanamke huyo, ndani ya baba huyo, natangaza leo, natangaza leo kwa neema Bwana, achia ufahamu wake, achia akili yake, achia uwezo wake, achia, achia uwezo wake wa ndani, na komboa nafsi yake, na komboa akili yake kwa jina Yesu, ninaikomboa, na komboa kilichoibiwa chochote katika ulimwengu wa roho, ninakomboa kwa jina Yesu, na komboa ufahamu wake, na komboa akili yake kwa jina Yesu. Rakapasika linda bosika. Omba mwanamke, mwambie Bwana nipe moyo kutii. Mwambie Bwana nipatie moyo kutii. Baba, katika jina la Yesu ninaomba e Bwana, Namleta mama huyo, namleta mama huyo, namleta mama huyo mahali kokote aliko, namleta mama huyo kwa jina la Yesu Kristo. Nawaleta baba hao mahali kokote aliko, ribusaka randabosika, ule upendo uliotoweka kati ya wenzi wao wa maisha yao, leo ninatangaza kwa neema yako, natangaza leo kwa ukuu wako, lile pendo lililopotea kwa jina la Yesu Kristo nalirejesha, narejesha, narejesha kwa jina la Yesu Kristo. Rejesha, omba kurejesha, omba kurejesha lile pendo ndani yako lililotoweka, kila nguvu yote ya giza iliyosimama kuondoa ile hali ya upendo ndani yako, rakapasika lindabosika, leo tunatangaza kwa neema Bwana, hiyo hali iliyopandwa na shetani, iliyopandwa na adui, tunarejesha leo ile hali ya ndani, ile hali ya ndani ya kumpenda mume wako katika Yesu, irejee, rejea. Baba, ninaomba wanaume tupe akili ya kuweza kuishi na wake zetu. Ninaomba wanawake Bwana wasaidie wapate akili ya kuwatii waume zao na kuishi katika ndoa hiyo sawasawa na agano ambalo Bwana wamefanya, sawasawa na vile ambavyo Bwana ulikusudia taasisi hiyo iwe hivyo, iwe hivyo, iwe vile ambavyo ulitaka iwe. Ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ukuu wako. Haleluya. Twende tumwambie Bwana akufanye kuwa bora kwa mwenzi wako, ili mwenzi wako aone fahari ya kuwa na wewe. Unajua, unaweza ukawa na mtu usione fahari ya kuwa naye. Mwanzo uliona fahari ya kuwa naye, lakini ghafla unashangaa hauoni fahari ya kuwa nao. Nimeona watu waliofunga ndoa kanisani kama mimi nilivyofunga ndoa make na mtu ninayempenda. Wameanza maisha wakiwa chini, lakini baada ya kufanikiwa mwanaume anamwacha mke wake, anaoa mtu mwingine. Hujawahi kusikia mtu anasema hauna hadhi ya kuwa na mimi? Manake mwanzo wakiwa chini, huyo mwenzi wake alikuwa na hadhi. Maisha yanapobadilika anamwona hana hadhi, ama anapokutana na mtu mwingine ambaye amekuja kwa ajili ya kuharibu ndoa yao, anampa nafasi yule aliyekuja, lakini huyu ambaye amekuwa naye, amechoka naye, na ndiye ambaye anafahamika kwenye familia yao, anasema hana hadhi ya kuwa na yeye. Pengine ni utoto tu uliomfanya amkubali, lakini amekuwa ni machua sasa, anatambua kwamba alifanya makosa ya kuwa na wewe. Anakuambia type, you are not my type. The way you appear, your appearance is, you are not my type. Kwa hiyo anaona kwamba wewe sio type yake, lakini kuna type, kuna mtu ambaye ni type yake. Haya mambo yapo, unafikia sasa, yasikukute, yasikufike, yasitokee, kwa sababu hizi ajenda zote ni shetani. Na ndio maana unaona kwamba mtu anafikia mahali wakati mwingine watu wanajiua. Kwa nini? Ni mpango wa shetani kuhakikisha anawatesa wanandoa. Sasa lazima tumwombe Bwana ufanyike kuwa baba mzuri, ufanyike kuwa mama mzuri, lakini uone fahari kuwa na mwenzi wako huyu ambaye ulionaye. Maandiko yanasema na umfurahie mume ama mke wa ujana wako. So huyo ndio wa kwako. Nikuulize ama uniulize mimi, kwani wakati mnakutana mlikutanishwa kwamba ukaambiwa sasa huyu ndio oana naye, ama ulilazimishwa? Labda kama issue ulilazimishwa, lakini mmekutana wote, ukawa na confidence ya kutoka naye, unaenda naye supermarket, unaenda naye sokoni, unaenda naye wapi, mnapiga misele. Lakini leo mbona umepoteza confidence? Even one single day mke wako akitaka kuambatana na wewe unasema no. Unakuwa na sababu nyingi sana. Mume akitaka kuambatana na wewe unakuwa na sababu nyingi sana. Maana humuoni kama ni type yako. Hapa shetani ameingia, amevuruga mafaili. Kama ni kompyuta basi inahitajika ifomatiwe. Kuna watu akili zao na ufahamu wao panahitajika damu ya Yesu Kristo iingie iwaflashi. Manake zile virus zilizopandwa na shetani zitoke, ili ndoa yako iweze kuwa salama. Vinginevyo itakuwa ni machozi, kilio kila inapoitwa leo. Ndoa haina furaha, hakuna amani. Why? Shetani amepenya. Mtu haoni fahari. Hivi ni watu anawaambia marafiki zake kwamba nahisi nilikosea, shemeji yenu ila hakustahili, hakustahili kabisa. Huyo hana hasi hata kutembea na mimi. Wako wanaume ambao wanakosa staha, wanawasema vibaya wenzi wao mbele za marafiki zao, wanawavua nguo wenzi wao. Hata wamama pia wako wanaowavua nguo wenzi wao. Naamini ndani ya mafundisho haya, naamini kabisa kwamba hautokuwa kama vile ulivyo, lakini Mungu atakubadilisha uweze kuwa mama uliye bora zaidi. Sijui kama naongea na mtu hapa. Kuna watu unatembea lakini jamii imeshakujua, yani umevuliwa nguo. Ndio maana unaweza kupita sehemu watu wamekaa wanacheka mpaka wanagonga. Kwa nini? Wanazo taarifa zako. Unajua hata usaliti kwenye ndoa, watu wengi wameanguka kwenye hiyo dhambi kwa sababu mmoja wapo kati ya wenzi hawa alienda akavujisha siri za mwenzi wake kwamba hivi unajua baba nani, umuone tu amevaa suruali lakini hamna lolote. Nateseka kwenye hiyo ndoa mwenzenu, na miaka kadhaa sijafanya yale mambo yetu, ama sifikagi kwenye yale mambo yetu. Unavujisha. So ukishavujisha nini kinafuatia hapo? Manake wanasikia watu. Wakishasikia wanatumia madhaifu ya mwenzako ili kukupata wewe na kuimaliza ndoa yako. Hebu toka huko. Unamwambia nani siri zako? Unamweleza nani? Huyo unayemweleza ana kifua cha kutunza. Kwa sababu kuna mtu bwana, kila jambo yeye lazima aliseme. Kuna mambo mengine kaa nayo, muhusishe Bwana. Tafuta watu wenye hekima wakati mwingine wa kuweza kuwashirikisha mambo yako. Sio kila mahali wewe utasema. Ndio maana umevunja amri ya 6. Umemsaliti mume wako kwa sababu ya kuongea ongea. Unavujisha siri za kambi kwa maadui. Kwa maadui wanasoma mchezo mzima, wanajua namna ya kuja kuwataki na kuhakikisha wanaachilia uharibifu kwenye maisha yako, uharibifu kwenye ndoa yako. Kwa nini? Kuna vitu unavyovizungumza. Nataka tuende mbele za Bwana, tumwambie Bwana, e Bwana, kila chochote kilichowekwa ndani yetu cha kutokuona mwenzi wangu si fahali tena, sioni ile thamani ya mwanzo, hii hali itoweke. Bwana wa majeshi nisaidie, maanake niweze kushinda. Yuko Mungu anayeweza kwenda kushindia mahali hapo. So pale ulipo, twende mbele za Bwana, umwambie Bwana kila kilichoachiliwa ndani yako, mapepo yaliyochukua nafasi ndani yako ya kutoke, uweze kuwa salama na umuone mwenzi wako ni chombo cha thamani. Yaani umuone kama watoto leo wanavyosema pisi kali. Kuna watu wenzi wao mwanzo waliona pisi kali, lakini leo hawamuoni pisi kali. Sijui anamuona pisi nini, sijui pisi mfubao. Lazima tukimwomba Bwana kwenye eneo la ndoa, wenzi wetu kila siku ataitwa pisikali. Mmefikisha miaka 60 ni pisikali. Manake utaona fahari kuwa na mtu huyo. Twende tumwambie Bwana, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, chochote ambacho adui amekinyang'anya kwa habari ya ndoa, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya mahusiano, kwa habari ya ndoa, e Bwana Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, nakusihi kwa neema yako, nakusihi kwa mamlaka yako unaotenda yaliyo makuu, e Bwana, chochote kilichoamuliwa, chochote kilichopandwa na adui shetani kuondoa ile furaha ya ndoa, katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi kwa neema yako, nakusihi kwa ukuu wako, nakusihi kwa mapendo yako na mamlaka yako iliyo ya ajabu, e Bwana Baba, simama, simama katikati ya maisha yetu, simama maana unaweza, simama maana unatenda. Rakapasika lindabosika, simama Bwana uliye jemedari, uliye mkuu Bwana, unatenda yaliyo makuu Bwana. Rakapasika.
Nabosika, ile hali ya ndani iliyopotea ghafla, ile hali ya kumpenda huyo mwenzi huyo wa maisha yako, ile hali adui aliyoiba kwa jina la Yesu Kristo, Baba narejesha chochote kilichoibiwa na adui shetani ameiba ndoa hiyo. Ribosaka randabasika, Baba nakusi kwa neema yako Yesu, nakusi Bwana, ile hali ya kuona fahari kuwa na mwenzi wangu, mwambie Bwana pale ulipo, ile hali ya kuona fahari kuwa na huyo mwenzi kwa jina la Yesu Kristo, hiyo hali iliyopotea leo irejee, leo irejee, leo irejee. Rakapasika randabasika, narejesha, narejesha, narejesha hiyo hali, hiyo hali, hiyo hali ndani ya madhabahu hii, narejesha. Rekapasika randabasika, rekapasika, narejesha shetani na majeshi yake, shetani na mamlaka yake, shetani na majeshi yake, kila chochote hicho alichokiachilia ndani yako, kila chochote hicho alichokiiba ndani yako, rakapasika, narejesha kwa jina la Yesu Kristo, rejesha. Jambo la sita, mimi naomba hatua ulionayo kama ni njia, na ionyeshe njia. Unatakiwa kuomba. Chukua pointi hizi, omba. Twende tumwambie Bwana akupe hali ya kumkubali mwenzi wako na aondoe hali ya kumchoka. Hivi unajua kuna watu wanaishi wamechokana, wanaishi wameshachokana. Na ndio maana wakati mwingine kujua umeshachokwa ama yule unaishi naye ameshachoka, hata wakati mwingine mnapogombana, kwa sababu wako na ndoa, wakigombana, aidha mmoja anabeba nguo anasema kwetu sikuua, naenda kwetu, unamtesi. Ukianza kukusanya nakwambia ulichelewa, kusanya kabisa, chukua chochote. Wewe unafanya vile angalau uone kama utabembelezwa, lakini humuoni mtu akukubembeleza. Anakwambia kabisa tena beba, ulichelewa. Sijui unaongea na mtu hapa. Yaani ulitegemea upate faraja kwamba unabeba nguo, manake mume akubembeleze ubaki, maisha yaendelee, lakini unaambiwa umechelewa, beba kabisa. Ama anakusaidia kufungasha. Manake iko jambo lililoingia baya hapa ambalo linafanya wanandoa hao wachokane. Naongea na mtu ambaye unaishi katika ndoa ambayo tayari imekwisha kuchokana. Yaani kila mmoja amemchoka mwenzake. Hakuna mwenye nafuu. Wote kama ni kwenye chumba, ni chumba cha ICU. Yaani ndoho hambo hambo, Wasukuma wanasema ndoho hambo hambo. Kila mmoja yuko ovyo. Ovyo. Sasa hapa ni shetani. Maana yake mwana Mungu, uombe ile hali ya kumchoka mke wako, kumchoka mume wako, iondoke. Huyu mtu anakuambia tu mimi namchukia mume wangu hata bila sababu. Namchukia. Wewe kutana na mtu huyo anamchukia mume wake bila sababu. Mapepo huyo yanaingia, majini mahaba yanaingia ndani ya mtu, yanapelekea mtu aanze kuchoka tu, ataki. Lakini kuamini kwa maombi haya na somo hili unakwenda kufunguliwa. Utamtaka mume wako, utampenda mume wako, wala huwezi kumchoka. Kwa hiyo roho ya kuchosha wanandoa ipo, wanachokana. Wengine walichokana siku moja tu wamefunga ndoa. Kuna ndoa moja imefungwa siku moja, siku ya Jumamosi, na Jumamosi hiyo usiku wanaenda honeymoon wakachokana. Kila mmoja akachukua time zake, kila mmoja 50 zake. One day wamefunga ndoa na siku hiyo hiyo wana separate. Kwa nini? Yuko adui anayecheza na ndoa. Kuna watu wamekwisha kuchokana. Sijui unaongea na mtu ambaye amekwisha kumchoka mwenzi wake. Naongea na mtu ambaye amekwisha kumchoka mwenzi wake. Yaani umemchoka, uko pale basi tu, lakini umeshachoka. Ogopa kuishi katika ndoa ambayo mwenzi wako amekwisha choka. Hapa mara nyingi Mungu asipoingilia ndipo mahali ambapo watu pia huchukua uamuzi mbaya.
Anaamua kujiua. Lakini Mungu anapoachia somo kama hili, tujifunze kwa ndoa, tuweze kuomba, manake Mungu anataka kuondoa hizo kesi zote, yale maluo yote unayoyapitia, manake yaondoke uweze kuwa salama. Hiyo ndio mpango wa Mungu na ndio kusudi la Bwana wa majeshi. Uko tayari? Uko tayari pale ulipo kwamba Mungu nisaidie ili hali ya kumchoka mke wangu itoke? Wengine wamelishwa vyakula kwenye ndoto, wameamka tu wanawachukia waume zao. Sio kwamba mjamzito, wakati mwingine mama mjamzito anaweza kuchukia kutokana na ile hali iliyopo. Kuna wengine sio wajawazito, lakini anamchukia sana. Na mimi niwaambie wana Mungu, haya maisha ya chovya chovya, macho kodo kodo, kila unapotembea unaangaza wanawake. Yaani wewe si mtu wa kujizuia, ni mtu wa kuchovya chovya. Kila sketi kikatiza mbele yako unatamani. Wakati mwingine utajikuta umeingia kwenye tatizo bila kujua. Kuna watu wamepigwa skadi za kuwachukia wenzi wao, kuwachukia wake zao, kuwachukia waume zao. Kwa nini? Wameonja mechi za ugenini. Sasa walipoonja huko, manake waliowaonyesha wakaamua kuweka mkazo, kuwashika maisha yao, kushika nafsi zao, kuwafanya wawachukie wenzi wao, ili wao waonekane ni wasamani. Mungu akukupa kwa ajili ya kuonjesha onjesha watu wengine. Mungu alikupa special for someone. Mimi hapa ni special kwa ajili ya mke wangu. Wewe lazima uwe na special pekee. Hii sio chumvi ya kuazimwa na kila mtu kwamba niazimishe dawa ya mboga nimeishiwa, unampa. Ni makufuru haya. Wengine wamegeuza kuwa sehemu ya kitega uchumi. Si mpango wa Mungu. Mungu alitaka wanandoa wakae pamoja, wasaane. Anyway, huko nataka kuelekea wapi? Pointi yangu kubwa ni kwamba hali ya kumchoka mwenzi wako isiwepo. So unafanyaje ili uweze kushinda kwenye hii hali? Maana unamhitaji Mungu, bila hivyo utakuwa unamchoka kila inapoitwa leo. Na ndio maana kutaka kujua hivyo, huyo mume tangu amesafiri umewahi kumpigia simu? Umewahi kumpigia simu na wala huna mpango naye. Na wako wanawake ambao wanasema mume akisafiri basi kama ni panya sasa paka kaondoka, manake mapanya yajijagalule kwamba wako huru. Ni kuchokana. Hapana. Mungu ameachilia maombi haya ya siku hizi kadhaa. Hali yoyote iliyoko kwenye maisha yako, hali ya kuchoka, manake sikae ndani yako, ikuachie na wewe uweze kuwa huru na umuone Bwana kwenye maisha yako. Kama naongea na mtu mmoja aseme amina iliyo kubwa na iliyoshiba, sema amina. Manake usio miongoni mwa watu ambao utaishi ukiwa umechoka, umechoka kwenye ndoa, choka tabani. Nataka ufurahie ndoa yako, umfurahie mke wako wa ujana wako. Ni mpango wa Mungu wewe kukupa mwenzi huyo uliye naye. So manake kama ni mpango wa Mungu, manake uenjoy kuwa naye, ufurahie kuwa naye, ufurahie maisha ya kuwa naye, usijute kuwa naye, ona fahari kuwa naye. Hali ya kuchoka manake itoke ndani yako, ingie hali. Unajua, nikikumbuka yale mapenzi ya mwanzo, watu wanatafutana kwenye uchumba, watu wanakesha, wanaongea kwenye simu, na kama basi mitandao ya kijamii, mitandao hii, makampuni ya simu yanauza sana, yanauza kupitia wenzi, na hasa ambao ndio kwanza wanaingia ingia asubuhi, wanapigiana simu, umekula nini, wanabembelezana we, mchana pia hivyo hivyo, usiku pia hivyo hivyo, wanabembelezana bembelezana, message nyingi, yani ni full kutafutana, full kutafutana, full kutafutana. Tuulizane wanandoa, mbona leo hata mtu akiondoka tu asubuhi huwezi kutuma message angalau kwamba umeshindaje mke wangu, umeshindaje mume wangu? Hakuna. Hali ya kuchokana. Hii Hii ni hali mbaya kwa wanandoa. Mungu asipoingilia kati kwa wanandoa, manake ni mbaya kuzidi maelezo ambayo naweza sema. Hii hali ni mbaya, haistahili kuwepo kwa wanandoa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, anza kuomba. Kila roho ya kuchoka ndani, kila roho ya kumchoka mwenzi wangu, leo ninakataa mapando yote yaliyopandwa na adui shetani kwa habari ya ndoa hiyo. Ninakataa kwa Yesu Kristo. Anza kukataa mapando hayo yaliyopandwa, mapando hayo yaliyopandwa, rakapasika, rikapasika, kila mapando hayo yaliyoachiliwa ndani yako, mapando hayo yaliyoachiliwa na shetani, mapando hayo aliyoyapanda katika ulimwengu wa roho, mapando hayo rakapasika, kila mapando hayo nang'oa mapando hayo, nang'oa mapando hayo yaliyopandwa katika ulimwengu wa roho, nang'oa mapando hayo, mapando ya shetani na yang'oa katika ndoa, roho ya kuchukiana, roho ya kuchukiana, rakapasika, randabosika, roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, rikapasika, nang'oa, rikapasika, roho ndani yako, roho ndani yako, toka ndani yako, roho ndani yako, katika Yesu, ng'oa, rikapasika. Lazima itoke na wewe uweze kuwa huru. Mwana Mungu, haya ni maombi kwa ajili ya ndoa. Leo ninakomea hapo, lakini naamini Mungu ni mwaminifu sana. Tunakwenda kuendelea. Kwa nini? Tunayo safari ndefu sana, siku 367, na leo ikiwa ni siku ya tatu. Tunayo safari ndefu sana, na safari hii tutafika. Kwa nini? Tunaye Mungu atakayetufikisha kwenye safari. Hatuna mashaka, tunaye Bwana wa majeshi anayetufikisha kwenye safari. Unafika, ninafika. Tunaye Bwana atakayetufikisha kwenye safari. Ondoa mashaka, safari ni uhakika, lazima tufike kule ambako Bwana anataka tufike. Kwa nini? Ameruhusu tuwepo mahali hapa kwa sababu maalum. So lazima ufike, lazima nifike katika jina la Yesu Kristo. Sasa tunapoingia kwenye maombi, tunataka tudili na roho za kudumaa. Tuguse kwenye uchumi, tuguse kwenye mambo mengine. Tumeomba kwa habari ya ndoa, tuguse guse huko, tuombe, yani vitu vikae sawa. Hizi siku 367 manake zisiwe za mchezo mchezo. Tuyaguse maeneo hayo mengine. Tunakwenda kuingia kwenye maombi ya hatari kwa habari ya mambo mengine ambayo yamezingira maisha yetu. Uko tayari? Are you ready? Tunakwenda kuingia.